Kwangu mimi Singida na wajaji sio on paper, na wajaji kwa kile ambacho wamekiachieve. Ukiangalia kwenye msimamo wanazidiwa karibu point 16 na Simba, na pamoja na ubora wao, lakini wamekuwa ni timu ambayo hujui ni Singida gani itatana hapo uwanjani. Manake kuna no, yani kuna ukiangalia kwa mfano matokeo yao, kwa ni kuonyeshe ninachomaanisha.
Kwani kuna Singida gani ambaye anaweza kataa hapo? Sawa sawa.
Sawa, ukiangalia matokeo yao, wanafungwa 2-1 na Coastal Union, alafu wanakwenda wanacheza na Tabora United wanamfunga 3-0. Umeona hapo? Wanafungwa 2-0 na KMC, wanakwenda wanaifunga JKT, timu ngumu. Umeona? Wanatoka draw na Kagera Sugar. Kuna wakati wamecheza mechi tatu mfululizo hawajashinda, lakini wanakuja wanakupa performance nzuri, kwa mfano dhidi ya Mashujaa. Kwa hiyo ni timu ambayo iko very inconsistent to the extent kwamba unajiuliza kwamba hawa wachezaji labda hawawekwi katika structure ambayo inaweza kumaximize ubora wao, ama ni wachezaji wanacheza tu wenyewe wanavyoamka usiku.
So unachojaribu kusema hapo ni kwamba hawana mwendelezo mzuri unaotokana na
Hawana mwendelezo mzuri,
Yes, yani kwa there you are.
proper coaching au unatokana na wachezaji wenyewe?
Coaching setup yao kwa msimu mzima nadhani imechangia kuwapeleka hapa, kuwafikisha hapa walipo, kwa sababu kama unakumbuka mwanzoni kina Aussems na Kitambi walijenga timu vizuri sana, na zile mechi nadhani 10 au 7 za mwanzo
Yeah, sure.
pana matokeo mazuri,
walikuwa na matokeo mazuri. Wakati msimu unaanza, ni baada ya mechi ya Yanga ile ya 1-0 ndio kina Kitambi waliondoka, na baada ya kuondoka kwao Singida ilicheza mechi tatu haijapata ushindi, ndio wanakuja kupata ushindi dhidi ya Dodoma Jiji. Kwa hiyo mabadiliko haya walimleta Miloud Hamdi mwenyewe, zikaja story nyingi kwamba sijui ana vyeti vya kumfanya akae katika mechi za CAF.
Yeah. Hakukaa muda mrefu.
Leo hii kaenda Yanga. Kuna story za wachezaji ambao wanacheza Singida alafu baadaye tunaambiwa kwamba kuna uwezekano wakaenda pia upande wa pili. Kwa hiyo ni timu ambayo you suspect malengo yake ni yapi, kwamba this guy is serious in winning, kwa sababu kama wako serious na kushinda, mbona wanajiwekea mazingira fulani ya kujikwamisha wao wenyewe. Wana wachezaji wazuri nevertheless, lakini uzuri wa wachezaji sio kwenye makaratasi, ni kwenye msimamo wa ligi.
Yeah. Namna ambao wanatekeleza majukumu kiwanjani.